Bana, mzee wa pasi milioni, pasi nyingi nyingi, Simba anyatiwi paka ajengewi banda. Kwa hiyo mzee wangu,
Fresh fire moto, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Alhamisi imetaradadi baada ya safari ya Morogoro, nipo Dar es Salaam, balozi wa Grant pasi la shaka yote, niko vizuri, niko fire, namshukuru sana Mungu wangu, niko moto kweli kweli kakaangu. Yeah.
Gemu ijayo ni dhidi ya Singida mzee wangu, pale Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jeshini kule. Pengine ninyi kama mashabiki, wewe binafsi umehudhuria mechi nyingi sana za Simba na mechi hii ya Singida unaitazama kama mechi ya namna gani kwenu?
Kwanza niendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na mechi zote za Simba za ligi ya NBC na CRDB Federation, hakuna hata mechi moja ambayo mimi sijaenda uwanjani. Mechi zote nimekwenda. Kwa hiyo hii na Singida ndio katika zile mbio zetu za ubingwa baada ya mzunguko mrefu, na ndio mechi yetu ambayo tukimaliza hiyo tunakuja kumalizia ya mwisho. Maana mpaka sasa hivi zishabakia mechi mbili. Kwa mechi ya Singida haitakuwa mechi nyepesi. Na kadri kila mechi tunayocheza Simba Sports inakuwa mechi tough. Mechi ya mpambano ambayo sisi wana Simba, hasa mimi binafsi wanapenda ile migongano. Yani timu yetu ya Simba Sports ipo kwa ajili ya kucheza mpira wa miguu, ili mradi tu taratibu na sheria zifuatwe. Mimi binafsi naiona mechi itakuwa ngumu, lakini target ni kupata alama tatu. Kwa quality niliyokuwa nayo naona nakwenda kupata alama tatu pasi na shaka aina yote. Uzito wa Singida na uzito wa Simba ni vitu viwili tofauti. Huyu mnyama Simba, huyu chui wa kuchovya. Asili ya kwa sababu Singida asili yake ni alizeti. Ili mradi tu wao wajifananishe na mnyama, wakapiga hesabu nao. Maana kuna timu nyingi ziko na wanyama. Coast kuna mbwa mwitu, mbweha yule, Wengine hawajulikani hata logo zao nini, umeona? Sasa wanaumiza sana vichwa. Singida wakajilipua, wakaona bwana atakaye tusema tuseme sisi asili yetu ni alizeti. Wakatoka kwenye ualizeti uhalisia wa Singida.
Wakaweka chui
Maana Singida na chui sidhani kama Singida kuna mbuga za wanyama. Hiyo sidhani, labda Sasa ndo najiuliza ilikuwa wanatangaza mbuga au ili mradi wafanane na mnyama ambaye sisi yupo kwetu, mnyama Simba. Binafsi mechi itakuwa tafu, lakini chui ya mwezi Simba tumejipanga, tuko vizuri, tuko fire, tuko moto kweli. Hasa na waamini wana Simba wenzangu, hasa mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Mshikamano wetu, umoja wetu, morali yetu, kila mkoa tukienda kuisupport timu kwa nguvu zetu wenyewe, basi tuendeleze pale pale.
mlipoishia,
Pale pale tulipoishia na Mtibwa, na imani hii na imani hii na Singida tutachezea Meja Isamuhyo. Meja Isamuhyo na kumbukumbu nayo ni uwanja wetu wa nyumbani. Pale ndo hata watani walienda nyumba ya jirani, ujue Meja Isamuhyo.
nyumba nyeupe.
Walikimbilia pale. Hiyo wapi? Meja Isamuhyo ni uwanja wetu wa nyumbani. Binafsi mimi naona tumejipanga, tuko vizuri. Hata wana Arusha wameniambia wanakuja. Kidadani Kilangu nafikiri unamjua, ilipo Simba naye anakuwepo, japo Morogoro sijamuona. Ndugu yangu Balaza yule, Balaza Kidili Shebuge na familia yake, na wameniambia nao watakuja Meja Isamuhyo. Make ndo mechi ya kumaliza ile katika zile mechi ambazo mimi na watu unaumiza kichwa nafikiri Singida ni moja hapo, lakini binafsi na imani kabisa asilimia kubwa sana wana Simba wengi watajitokeza kwa wingi kuja kuisupport timu yetu. Hata Mwanza taarifa nimepata, nipigiwe jioni hii. Yule rafiki yangu wa Buhongwa pale Joseph Liabita akasema atakuja kuja kuongezea nguvu timu, wakina Juma Katenga wote wa Dodoma. Yaani hautoamini Meja Isamuhyo kama tuliweza kucheza dabi. Kwa hiyo nawaambia watu wasio na wasiwasi, uwanja ni toshelezi, waje tuisapoti timu yetu. Kama watu wanafikia hatua ya kuuza nyumba zao, kuuza magari yao ili mradi wakamuone mnyama Simba, basi wauze. Kakangu Mao Kigamboni na imani kabisa atauza hata moja ya nyumba yake na familia yake, waje Meja Isamuhyo. Target na nia ndo mwisho wa ligi kwenda. Tumeanza pamoja, Tumalize basi pamoja. Hiyo ndio focus ya wana Simba na haijaisha mpaka ishe hiyo.
Pasi milioni baada ya Singida ni KMC, mchezo ambao tutacheza pia nyumbani, lakini baada ya mchezo huo, kwa mujibu wa shirikisho la mpira Tanzania TFF hapo jana wametoa taarifa kuwa fainali ya CRDB Federation Cup ni Gombani Pemba, kule visiwani Zanzibar. Pengine hii taarifa binafsi umeipokeaje na upo tayari kwenda Pemba?
Kwanza mimi tarehe hiyo ikifika, kwa sababu Jumapili natimiza miaka 14 na miezi miwili na Jumapili ya tatu ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Hiyo tarehe itadondokea siku ya pili, ndio itakuwa Jumapili. Kwanza hadi nipate taarifa, yani mpaka nipate uhakika maeneo ya Gombani kule, yani ile tunakokwenda Pemba, kanisa Katoliki lipo. Kwanza nijue kanisa lipo.
Katoliki lipo.
Kama kanisa Katoliki lipo, kama kanisa Katoliki lipo, nitakwenda. Kwa sababu lazima niingie kwanza kwenye ibada, afu mambo mengine yafate. Kama mechi si Jumamosi, nitakwenda na kama nijue kwanza kanisa lipo. Nijue lazima nishiriki kwenye imani yangu. Na kilichonisikitisha na kilichonihuzunisha, kwanza sikutarajia na wala sikutegemea kwamba, sijajua wenzetu hawa walikuwepo juu pale kama wanakuwa wanakaa na viongozi, baadhi wa viongozi wa timu kupanga hii twende hapa, twende hapa, twende hapa. Hii ya kwenda mpaka kule, ujue kuna baadhi ya watu wengi hawatokwenda. Kwa mfano kama mtu atoke Mwanza afike hapa aende tena huko, hii asilimia kubwa wana Simba wa kutoka mikoani, kwa mfano Songea, si wapi, wengi watashindwa kwenda. Sijajua kitu gani kilichotumika, sababu gani iliyotumika, lakini mpaka sasa bado naumiza kichwa, unajua naumiza kichwa, sielewi, kwa sababu asilimia kubwa wana Simba wengi hii mechi walikamia sana sana ya fainali, na wengi katika hesabu za haraka haraka, wengi walikuwa wanapiga hesabu tu Goma Songea hii,
Goma Sumbawanga.
yani kila mtu Goma Mbeya.
Goma na juzi Mbeya watu wamejaa wakashindwa kuingia uwanjani.
Nikwambie kitu, ukiondoa Simba na Yanga, Simba hakuna timu yoyote yenye mashabiki wengi zaidi ya Simba. Hizi zote zinafuata upepo tu wa timu na ndio zinapata mapato.
Itakapocheza Simba na Yanga.
Ikicheza Simba ndio wanapata mapato. Mimi binafsi, wengi walikuwa sema Goma litakuwa Arusha, wengine wakawa wanasema si wapi. Yaani kila mtu akili yake, wengi walikuwa wamewekewa mazingira ya Tanzania bara. Umenisoma eh? Lakini asilimia kubwa wengi mazingira kwenda kule nani Pemba alikuwa yapo. Mimi ujue hapo, unajua mimi nimetembea mikoa yote yote. Zanzibar vile nimekwenda Unguja. Lakini mara nyingi Pemba mimi kunanishinda kwenda. Kunanishinda kwenda mazingira yale wanasema si Nungwi sijui.
Pale maji yanazunguka.
Mazingira ya Nungwi. Mazingira ya Nungwi si maji si yanazunguka si nini, na kila mtu anamtisha mwenzake kwa staili anayejua mwenyewe. Umeelewa? Kwa kifupi, sidhani asilimia kubwa kama mashabiki wa Simba wale tunaosafiri kwenda huku kwenda huku kama wengi watajitokeza. Hilo sina uhakika, lakini mimi binafsi, unajua mchezo wa mpira ni mchezo wa hisia, na wana Simba wote target yetu yote
Kunyanyua ndoo.
kunyanyua ndoo. Na wengi jana baada ya kusikia imetangazwa, wengi wanasema sawa, tunachukua kombe. Tukichukua kombe tukitoka pale tunaenda baa gani? Tukajirushe, tukashangilia.
Tukashangilie
Pemba kuna baa gani watu tukajirushe.
misikiti.
Unaona watu wanapenda starehe na mpira starehe. Wengi wanauliza tukishashinda bora ingekuwa Mwanza, tukijirusha watu tutakuwa kufurahisha, wengine si wako wapi, kila mtu wanajirusha, wengine sijui ikicheza hata Moshi, sijui ikicheza, kila mtu anaongea, watu wanapenda starehe. Unajua mpira starehe. Ushachukua kombe pale pale, kwa mfano Pemba ndio mshachukua kombe. Mnaenda kukesha wapi na lile kombe ile amsha popo ile, huyu kafungua kizibo, Huyu kafungua maji, huyu kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Wengi wengi ndio sababu yao kubwa ndio hapo.
Ngoma vitapigwa wapi?
Lakini nachotaka niwaambie wana Simba, Unguja na Pemba. Pemba ndo Simba wako wengi sana. Pemba Simba wako wengi, wako wengi, wako wengi mno, na walikuwa wanaitaka Simba sana sana. Lakini mimi na imani kabisa tukienda Pemba, na imani kabisa tutakwenda kupata matokeo, sababu wa Pemba wanaipenda timu yao ya Simba Sports na wanatarajia waione Simba Sports. Naye hata rafiki yangu baada ya kupata hii taarifa, yeye kwa Atlanta Georgia, Baraka Songolo Injili aliniambia taarifa nimeipata, itabidi mimi nifanye akili ya kuunga jeti mtue Zanzibar moja kwa moja Pemba nije nione Simba yangu final. Lakini asilimia kubwa wengi hawakulizika kivile, wengi hawakulizika, wengi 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 mno. Kwa mfano tunao baadhi ya mashabiki, tunao yule Mama Boko. Si unamfahamu Mama Boko? Timu ikishinda starehe yake si unaojua? Ah, kule ataenda kuifanya. Si ndio atakuwa astaghfirullah, astaghfirullah. Kule kuna dini. Kule kuna dini, watu wana imani. Saa tukienda kupeleka ugeni wa ajabu ajabu wanaweza kuona kama tumeenda kuharibia vitu vyao wengine. Unajua mambo watu imani, unajua Pemba watu dini sana, swala tano sana. Sasa uende mtu kakuona tayari wengine unaona? Lakini binafsi ndio ishapangwa. Nafikiri viongozi wetu hili nalo wamelizika. Kama wasingelizika tungeona tu wametua nao taarifa, bwana sisi huko kwani kuna nini? Si unasema tu
Pengine linajadiliwa ndani ya taasisi hili
ni jambo la heri, lakini wao wenyewe viongozi takiwa kitu kama hichi kikitokea nao naona jamani, vipi tena, mbona hivi?
Wawe kama Yanga ambapo walifanya siku ambayo mlikataa kucheza nao dabi, hatuchezi mpaka fulani afanye hivi.
kwamba hatuchezi.
Unajua Simba timu yetu si timu ya mpira. Simba ni timu ya mpira na tuko kwa ajili ya kucheza mpira. Hekima tuna busara itumike, lakini sio ile kuforce wakagombana nini, hapana, ipendezi. Tunaheshimu TFF, tunaheshimu sana bodi ya ligi, tunaheshimu wenye waandaa ile kombe CRDB. Ni jambo la heri, lakini wakae waelewe kwamba asilimia kubwa sana wengi kwenda Pemba itakuwa ngumu. Mimi mwenyewe binafsi mzee wa pasi nyingi nyingi, kama nitakwenda Pemba sitoenda na njia ya maji, sitoenda na njia. Nikishapata taarifa kama kule kuna nitapata sehemu ya kanisa la kushiriki ibada kule, sitoenda na nani.
Bora upande ndege.
Mimi ni balozi wa Grant bwana, balozi wa Grant na wadau mbalimbali. Hawezi kukubali pasi nyingi sababu sinasema, maana mimi ile sikufiche, mimi mazingira ya maji yale mara nyingi yani unaona ile na change sasa ile namsikia ndio hicho tutala.
Unaweza ukarudisha vile.
So mimi wako wengi hii kurudisha change hii kwamba ukiingia kwenye boti kwanza umeshashikilia mfuko wako namna hii.
Mapema.
Mimi namba moja, wengi wananijua, kwa hiyo wengi wanajua, we rafiki zangu wote wanajua kwamba pasi milioni hawezi kuondoka na usafiri wa maji kwenda Pemba. Kama nitakwenda Pemba na nikipata udhibitisho kwamba kanisa Katoliki lipo, nitakwenda na aeroplane. Nitakwenda aeroplane, nitakwenda aeroplane kwenda na kurudi basi. Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana.
Kichwa cha nyoka kibebi mzigo, na ukimbeba chizi lazima uchafuke.
Asante sana.